Bana, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuingia kwenye headlines usiku ni moja kati ya issue ambayo inamhusisha mtu mzima Aslay Isiaka, wengi tukimfahamu kama Dogo Aslay kwa jina ambalo ni maarufu kwa jina hilo, lakini kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Aslay Isiaka Nasoro, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 6 ya Mei ya mwaka 1995. Kwa hiyo mpaka this time around mtu mzima Aslay ana takriban miaka 27. Sasa ameweza kuingia kwenye headline mapema hii leo kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiweka wazi. Kabla sija kufikisha kwenye hiki, inabidi ufahamu kabisa kwamba mtu mzima Aslay ni mwaka tatu ambao ameweza kupotea takriban miaka mitatu sasa akiwa sikiki redioni, ngoma zake zikiwa zipigwi wala haachii kazi mpya. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wamemisi vya kutosha na wanahitaji kusikia kazi mpya kutoka kwake msanii Aslay Isiaka. Tunafahamu Aslay ni mwaka tatu ambao walizaliwa wakiwa na nyota yao ya kipekee na vitu tofauti tofauti. Tunafahamu Aslay the way ambavyo amekuwa akitake over toka alivyotoka na ngoma yake ya Naenda Kusema kwa Mama, lakini baadaye akajiunga Mkubwa na Wanawe, na baadaye hapo akawa amejiunga na Yamoto Band. Ni mwaka tatu ambao ameweza kufanya maajabu makubwa mpaka leo tunamfahamu Dogo Aslay kama Dogo Aslay. Sasa hiyo sio story tena, story kubwa this time around ni ule ujio wake ambapo yeye kama yeye amekuja na documentary yake ambayo inafahamika kama Mimi ni Bongo Flava, na ameelezea episode 5 zimeweza kuelezea at least maisha yake kwa ufupi, vile ambavyo ilienda yeye kupata umaarufu mpaka kudondoka na kutaka kuinuka tena. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba HARMONIZE, I mean mtu mzima Aslay this time around karata yake ameweza kuidondoshia kwa mnyama mkali Rajabu Abdulkahar, CEO ya lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na ameweza kutambua wazi kwamba ndiye mtu ambaye anaweza kumrudisha kwa haraka haraka this time around kwenye game. Kivipi? Kutokana kwamba ngoma yake ya kwanza ambayo anaifanyia comeback, kama ambavyo tunakumbuka msanii Alikiba kipindi amepotea alirudi kwenye comeback na ngoma ambayo ilifahamika kama Mwana, kwa maana ya Mwana Dar es Salaam. Sasa Aslay ngoma ambayo ameweza kuichagua iweze kumfanyia comeback ni ngoma ya Follow Me ambayo amemshirikisha mnyama mkali Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa nategemea kuna vitu vingi ambavyo unastahili kuweza kuvipata, lakini mwishoni wa video hii naomba usahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi. Na itakumbuka kwamba tayari na sisi na yale mafuta matoto makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata kutoka kwetu sisi. Tinga namba 1 inazungumzia Elly Media bana. Kabla siweze kufika mbali, pia nipende kutoa shout kwa wanetu kutoka ndani mpaka 254 Bongo Tanzania. Ni wana ambao mmekuwa mnatusupport sana, lakini wanetu kutoka Kenya nazungumzia 254 ni moja kati ya watu ambao tunawa appreciate kwa kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Wanetu kutokea 256 Uganda pia ni wana ambao mmekuwa mnatusupport, mnatufanya sisi ndio kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho mmekuwa mna deserve kukipata from January to December, Monday to Sunday morning until next morning. Sasa moja kati ya kitu ambacho nataka nikusane nacho this time around kuhusiana na dogo mwenyewe Aslay ameweza kuthibitisha wazi kwamba ngoma ambayo inafahamika kama Follow Me inakuja akiwa ameandaa yeye pamoja na msanii wa kizazi kipya, si mwingine ni mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mapema leo ameweza kupost kipande kifupi cha video ambacho kimetoka katika video hiyo ya Follow Me ambayo amemshirikisha mtu mzima Jeshi, na akawa amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: when the best artist from Tanzania collaborate, cha kufanya ni kufollow tu. Follow Me ni ngoma ya kufunga mwaka. Follow me Aslay, follow me HARMONIZE, and turn on your notification. We are coming in hot. Follow me out 29th of November 2022. Akawa anasema kwamba wasanii wawili bora wakikutana, wasanii wa Tanzania wawili bora wakikutana ni maajabu. Wanakwambia ngoma ambayo inafahamika kama Follow Me ambayo wanakaribia kuiachia inakuja kufunga mwaka, lakini anaendelea kusema kwamba wanakuja wakiwa wa moto, na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2022. Baada ya kuwa wamepost hivyo, comment nyingi ambazo zilikuwa ni positive zimeweza kupita katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo pia mtu mzima Young Lunya, wengi Tukimfahamu kama Mbuzi ameweza kusema let's go, lakini mtu mzima Harmonize amesema the king's back, game over, akawa ameattach na emoji ya love. Mtu mzima Aslay mwenyewe kasema Harmonize like let's make history, anasema ngoja watengeneze historia. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo kunayo chemistry kubwa ambayo inaendelea kati ya mtu mzima Aslay pamoja na Harmonize, na pengine kwenye ngoma hii ambayo inafahamika kama Follow Me watakuwa wamefanya maajabu. Siku zote tunafahamu the way ambavyo wabongo tumekuwa tukipenda muziki mzuri. Hakuna mtu ambaye anashaka na uandishi wa Harmonize, hakuna mtu ambaye anashaka na uandishi wa Aslay, hakuna mtu ambaye ana sauti pamoja na uwezo wa kuimba wa Aslay pamoja na Harmonize. Ishote wote ni wasanii wakali ambao walianza kuonyesha uwezo wao kipindi hicho Harmonize akiwa chini ya record label yake ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali DIAMOND Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambaye alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange kwa majina ambayo sasa ndio majina ambayo yanafahamika nayo hivi karibuni. Na tunakumbuka kipindi hicho Aslay alikuwa chini ya record label ya Mkubwa na Wanawe, ni kwenye group la Yamoto Band ambayo ilikuwa ikisimamiwa na Mkubwa na Wanawe. Ni watu ambao waliweza kuonyesha uwezo mkubwa kutokana na zile ngoma ambazo walikuwa wakiziandaa. Ni watu ambao waliweza kufanya makubwa, ni watu ambao waliweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha muziki wao unaweza kufika kule ambako unastahili kufika. Ni watu ambao waliipigania tasnia yao, ni watu ambao waliweza kuonyesha kipaji ambacho walijaliwa na Mwenyezi Mungu. Ni watu ambao waliweza kupambana na kuhakikisha wanafika kule ambako wanastahili kuweza kufika. Bana, nategemea kwamba kunavyo vitu vingi sana ambavyo pengine kuvishia na mimi utakuwa na wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Vitu ni vingi na muda ni mchache, lakini pia tukiachana na vitu kuwa vingi na muda kuwa mchache, watu wengi wanasubiria kusikia sound ambayo itatoka kwenye vinywa vya Harmonize pamoja na mtu mzima Aslay Isiaka. This time around, kipindi ambacho mtu mzima Aslay anakuja kwenye comeback yake, ni kipindi ambacho tunategemea kwamba ataweza kufanya maajabu this time around, ataweza kuhakikisha muziki wake unaweza kurudi kama zamani, na ataweza kuhakikisha anaweza kurudisha ngoma za kutosha kama ambavyo aliwaahidi mashabiki zake kwamba anakuja kufanya kitu ambacho pengine uzito wake haupimiki kwa mizani. Nategemea kwamba kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo utapenda kushare na mimi. Usisahau kunidropshia maoni yako comment section, kulike, kushare na kusubscribe. Tutakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. I think yale lino wale lizi, if you gonna comment, please comment kwenye comment section, utakuwa umeumiza kinoma noma. Napenda ku appreciate wanetu wote ambao mko mkitusupport. I got no more words to say. I do say thank you kwa Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu Nene, Kafas Nkolongo, Mr. Sinia na wengine wote ambao mmekuwa mkishow love na sign out. Boom shakara.